Balozi mteule huyu ataelekezwa katika eneo maalum kabisa kwa ajili ya kuweza kusaini kitabu kile cha wageni, na mara baada ya hapo ataongozwa sasa kwa ajili ya kwenda kukabidhi hati yake ya utambulisho kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kabla ya kuzungumza mawili matatu, na mara baada ya hapo sasa ni rasmi atakuwa ndiye balozi kamili anayewakilisha Vietnam hapa Tanzania. Tunataka tumfahamu sasa Nguyen Nam Tien, pengine kabla ya kupata nafasi hii ya kuwa balozi ambaye endapo hati zake zitapokelewa sasa na kuridhiwa, atakuwa ndio balozi anayewakilisha Vietnam hapa Tanzania. Yeye ni nani hasa?
Okay, huyu ni mwanadiplomasia mbobezi. Yeye ameanza kuajiriwa kazi yake ya kwanza serikalini, Wizara ya Mambo ya Nje ya Vietnam, na ameshika nafasi mbalimbali na amefanya kazi katika balozi mbalimbali, mojawapo ikiwa ni Morocco. Na kabla hajakuja hapa Tanzania kuwa balozi, alikuwa ni kaimu mkurugenzi wa idara ya mojawapo ndani ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Vietnam. Yeah, kwa hiyo utumishi wake wote serikalini amekuwa anafanya kazi Wizara ya Mambo ya Nje ya Vietnam.
Na tulikuwa tunazungumza kuhusiana na tegemeo ambalo linategemewa na nchi ya Vietnam kiasi kwamba ikaiwezesha kupiga hatua haraka kwa kiasi hicho. Nakumbuka tulikuwa tukimjulisha mtazamaji ambaye anatazama hivi sasa historia kati ya Vietnam na Tanzania kwamba miaka ile ya 60 nchi hizi zilikuwa ni sawa sawa na zote zilikuwa zikifuata mfumo mmoja wa ujamaa.
Yeah.
Naam.
Ni kweli kabisa. Kama ulivyoelezea miaka huko ya 60 hizi nchi Tanzania na Vietnam uchumi zao zilikuwa zinalingana. Lakini baada ya muda mfupi wenzetu waliweza kutoka kwenye hilo. Kama nilivyogusia hapo awali, waliamua kufanya mapinduzi ya kiuchumi. Walikuja na sera yao madhubuti kabisa ambayo ndio nilikuwa nilisema inaitwa Doi Moi mwaka 1986.
Uitamke taratibu maana ni Doi Moi.
Doi Moi. Doi Moi. Iko ni Kivietnam. Yeah. Kwa hiyo toka alipoanza hapo mwaka 1986 haikupita muda mrefu sana, kwa sababu walikuwa wamedhamiria kabisa kwamba wanataka kutoka hapo walipo kwenda kwenye uchumi wa kati. Kwa hiyo ilipofika miaka ya 2000 waliweza kuingia sasa wao kwenye uchumi wa kati.
Kati.
Yeah.
Na tulitaka kujua sasa tegemeo lao hasa lilikuwa ni nini?
Uchumi wao hasa ni wa viwanda. Wao wamejikita sana kwenye viwanda vidogo vidogo.
Wakitengeneza nini?
Wanatengeneza nguo, wanatengeneza vyombo vya nyumbani, wanatengeneza vifaa vya umeme na kadhalika, na vitu vidogo vidogo, pikipiki.
Sasa mkurugenzi, kaimu mkurugenzi, pengine Tanzania itajifunza nini kupitia uwakilishi wa uwepo wa huyu balozi hapa? Kipi hasa ambacho kwa uwepo wake Tanzania tutanufaika? Na kumbuka tu tarehe ngapi Julai hapa tu ndo tumeingia kwenye uchumi wa kati.
Yes. Sisi mategemeo yetu makubwa kutoka Vietnam kupitia huyu balozi ambaye leo anawasilisha hati zake za utambulisho kwa Mheshimiwa Rais ni kwamba tungependa Vietnam waje kuwekeza nchini Tanzania, hasa kwenye sekta ya kilimo. Kama unavyofahamu, Vietnam ni wanunuzi wakubwa duniani wa korosho. Wananunua takriban tani milioni 1 kwa mwaka ya korosho. Na sisi kama unavyofahamu tunazalisha korosho sana kwa wingi. Tungehitaji tupate teknolojia yao ya kubangua korosho, yani kwa maana we process ile korosho yetu na tuweze kuiuza nje badala tunavyoiuza sasa hivi kama ilivyo, ili tuweze kupata fedha au kipato zaidi kwa process cashew nuts. Sasa wa Vietnam ni wazuri katika viwanda hivyo vya kubangua korosho. Tumeshawaomba kwamba balozi wao jitahidi kuwahimiza wawekezaji hao waje kuwekeza nchini Tanzania kwenye hiyo sekta. Lakini la pili ni katika, kama nilivyogusia, ni wazuri katika textile industry. Kwa hiyo na sisi kama unavyofahamu tunazalisha pamba kwa wingi. Tungependa sasa waje na wenyewe wawekezaji hapa kuja kuwekeza kwenye viwanda vya nguo ili tuweze kuuza na sisi nguo nyingi nje ya nchi, ndani na nje ya nchi.
Kuna lolote la kujifunza katika swala zima la kwenye maji, pengine uvuvi?
Na yes, na kwenye uvuvi nao ni wazuri. Kama unavyofahamu ile ni nchi ambayo iko kwenye mwambao. Kwa hiyo wawekezaji hao nao tunawahitaji katika sekta hiyo ya uvuvi. Nao tunawahitaji. Kama unavyofahamu sisi tuna maziwa ya kutosha, Bahari. Kwa hiyo tunahitaji hao nao waje wekeza kwenye viwanda vya kusindika samaki.
Siza Waitara, wanaotufuatilia hivi sasa watakuwa wanajiuliza kwamba awali ulituambia kwamba Vietnam iliingia kwenye machafuko ama katika vita, lakini imeweza kutoka huko na ikafika katika level ya maendeleo au kiwango cha maendeleo walichonacho hivi sasa.
Ndio.
Pengine sisi tunajifunza nini hapa?
Sisi hapo kikubwa tunaweza kujifunza kutoka kwa wenzetu wa Vietnam. Kwanza ni ile determination, ile hali, yes, ya kuweza kutaka kufanya jambo liweze kutokea na matokeo chanya, na hilo ni kitu kikubwa sana ambacho inatakiwa Tanzania tujifunze kutoka kwa hao wenzetu.
Ari.
Waliamua na wakasema tutalisimamia hili
Na bila shaka wamepita kwenye misukosuko wakati wanafanya mapinduzi haya.
kabisa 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 kabisa. Mapinduzi yote yanapotokea lazima hapo kunakuwa kuna changamoto zake, lakini walikuwa tayari wako determined, wakasema lazima tufikie lile lengo tulilojiwekea. Yeah.
Na pengine sasa kwa huyu balozi Nguyen Nam Tien, naamini kabisa kule pia wana vyuo vya kidiplomasia. Hali ya diplomasia ikoje kati ya
Yes, wanavyuo kule vya diplomasia, na muda mchache uliopita Mheshimiwa Balozi Tien alipokuwa anawasilisha nakala za hati zake za utambulisho kwa Mheshimiwa Waziri wetu wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Waziri alimwomba Mheshimiwa Balozi Tien kutafuta scholarships kwa ajili ya wananchi wetu kwa scholarship za muda mfupi na muda mrefu. Tunafahamu wanavyuo vizuri wanafundisha masomo kama ulivyogusia katika masuala ya kidiplomasia, wanachuo kizuri cha diplomasia. Na Mheshimiwa Waziri aliomba kwamba ikiwezekana tupeleke na sisi maafisa wetu wakanolewe katika field hiyo. Yeah.
Na pengine kuna idadi yeyote ya Watanzania ambao tunawafahamu au wako kule kwa ajili ya kupata masomo, au ni kwa kiwango gani sasa tunatumia mahusiano haya kati ya Tanzania na Vietnam kupeleka Watanzania kwa ajili ya kupata elimu?
Kwa kusema kweli, katika level ya wanafunzi mahusiano yetu na hapo sio makubwa, sio makubwa kabisa. Sisi tumejikita zaidi kwa China katika ukanda huu nikizungumzia China ndio tunapeleka wanafunzi wengi. Kwa hiyo Vietnam hapana. Sasa hii ndio fursa sasa tunataka kuibua.
Kwa sasa hii ndio fursa sasa ya kuweza kuhangaika kuhakikisha kwamba tunaweza kuwapeleka wanafunzi kule, kwa sababu kama nchi imeweza kufanya mapinduzi haraka kiasi hicho na kuingia katika uchumi wa wakati kwa haraka kwa kiasi hicho, bila shaka kuna vitu ambavyo katika sayansi na teknolojia lazima watakuwa mbele yetu.
Yes. Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio. Ndio. Kabisa, kabisa.
Naam.
Ni kabisa kama ulivyosema, watakuwa wako mbele yetu na ni vyema tukachangamkia hiyo fursa, tukaenda tukajifunza mbinu zao mbalimbali wanazozitumia na wanazoendelea kuzitumia katika kuboresha uchumi wao.
Umegusia pia swala la kilimo kwamba na wenyewe pia wanajishughulisha na kilimo, na sisi Tanzania pia tunajishughulisha na kilimo.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Katika sekta hiyo vipi?
Ndio. Na kwenye sekta ya kilimo wao wako vizuri. Kwa mfano, wao ndio wana, kama unafahamu, wanakula sana wali, ubwabwa.
Ubwabwa.
Wanazalisha mpunga kwa wingi sana, na yeye ndio the biggest exporter sasa hivi wa mchele duniani. Kwa hiyo kwenye sekta ya kilimo hususan wa mpunga wako advanced sana.
Bila shaka basi kuna masuala mengi tu ya kujifunza kutoka kwa wenzetu hawa wa Vietnam.
Ni kweli, na kama unavyofahamu Bwana Bohela, tuna kitu kinaitwa Joint Permanent Commission, tume ya kudumu ya ushirikiano kati ya Tanzania na Vietnam. Ni kupitia hii tume ni kupitia hii tume nchi mbili huwa zinakaa chini na kuangalia vipaumbele vya ushirikiano katika maeneo tofauti tofauti. Ilikuwa tukutane, tume hii ikutane mwezi Machi mwaka huu. Lakini bahati mbaya kutokana na janga la corona ilishindwa kufanyika. Tunategemea labda tunaweza tukaifanya mwanzoni mwa mwakani, mwaka 2021. Na maeneo mbalimbali tumebainisha katika upande wetu, tunataka tushirikiane nao hao katika sekta ya uvuvi, mifugo, kilimo, viwanda. Kwa hiyo mambo mbalimbali yale tumeshayaainisha. Yeah.
Nimegusia kwa kirefu swala zima la maendeleo ya kiuchumi kwa sababu kama unavyofahamu kupitia kwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni kwamba tunahamasisha zaidi diplomasia ya uchumi. Lakini sasa hebu tuangalie mahusiano kati ya Tanzania na Vietnam.
Yes.
Vipi mahusiano yetu yakoje pengine tangu tumepata uhuru mpaka hivi sasa, na hasa kutembeleana kwa viongozi hawa wa ngazi za juu?
Kwa kusema kweli mahusiano yetu ni mazuri sana.
Sisi Tanzania na Vietnam tulianzisha rasmi mahusiano ya kidiplomasia mwaka 1965. Mwaka huu tunaadhimisha miaka 55 ya uhusiano wa nchi hizi mbili. Kwa kusema kweli, mahusiano haya hayajawahi kutetereka, na toka wakati huo tulipokuwa nchi ambayo uchumi wake unalegalega na wao walikuwa na wao wanalegalega na wako vitani, lakini sisi kama Tanzania tu of course hatukuweza kuwapatia hela, lakini kuwapa ile morali, support, hiyo tuliweza kuwapatia, na tumeendelea kusapotiana katika maeneo mbalimbali, hata kwenye nafasi za kimataifa, wanapoweka wagombea wao katika nafasi za Umoja wa Mataifa na zinginezo, Tanzania tumekuwa tunaunga mkono.
Morali, support, kutembeleana kwa viongozi hawa
Na kwa vile vile kutembeleza viongozi, ilikuwa tu mwishoni mwa mwaka jana alikuja hapa naibu waziri mkuu wa Vietnam alitembelea hapa Tanzania, na alikadhalika Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya nne, alifanya ziara nchini Vietnam mwaka 2014.
nne.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mahusiano hayo na viongozi uko mzuri, uko vizuri
Na pengine sasa kwa sababu mahusiano yakishakuwa vizuri ni kwa ngazi za juu, bila shaka sasa sisi wa chini ni kuhakikisha kwamba tunaweza ku strengthen ama kuimarisha zaidi ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kupiga hatua mbele, na hasa katika kutekeleza hiyo diplomasia ya uchumi, lakini pia sio na hizo diplomasia nyingine.
kabisa. Yes, ya uchumi ndio.
Kisiasa wako ni Vietnam
Kisiasa kama ulivyoelezea ni nchi ya kijamaa, ni chama kimoja mpaka kesho, wao ni chama kimoja kama ilivyo China.
mpaka kesho.
Kwa hiyo kisiasa wako vizuri, chama kule kimeshika tamu.
Okay. Na pengine sasa hebu tugeukie sasa swala zima pia la kuangalia idadi ya watu walionao ni milioni 95.54. Ni idadi kubwa sana hii.
Yeah. Ni idadi kubwa sana.
Pengine ile nchi lina ukubwa kama Tanzania au kumweka picha mtazamaji anayetuangalia hivi sasa.
Hapana, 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 hapana. Hapana, Vietnam sio kubwa kama Tanzania. Nadhani inaingia mara tatu ya Tanzania kama sikosei. Lakini kama ulivyosema ina watu wengi takriban 96 milioni, wakati sisi Tanzania tuko milioni 60 tunaelekea milioni 60.
50. Almost 60 tunakaribia hivi sasa.
Yeah, kwa hiyo kwenye idadi ya watu kweli wametuzidi, lakini katika ukubwa wa eneo kwa maana ya nchi, sisi nchi yetu ni kubwa.
Unataka kuniambia kwamba uwepo wa idadi kubwa ya watu imewasaidia pia kuchochea maendeleo hayo?
Inawezekanika kabisa, inawezekanika kabisa. Tunaangalia nchi kama China ina watu bilioni 1.3, imeweza kuendelea hapo ilipofika, naamini kutokana vile vile kutokana na idadi kubwa hiyo ya watu. Na India vile vile ina watu takriban 1.2 bilioni, na yenyewe imeendelea hapo ilipofika, naamini kutokana na watu. Jaribu kuangalia tu kwa hesabu za haraka haraka, kama wewe ni mfanyabiashara unatengeneza pipi, unatengeneza pipi ambayo pipi ile hiyo moja unaiuza shilingi 1, pipi yako moja, ukawauzia watu 100, milioni 100 katika uchumi, inamaanisha tayari wewe tayari una milioni 100 shilingi.
Katika uchumi.
Umeona? Kwa hiyo naamini watu ni chachu ya maendeleo vile vile.
Turejee kwa balozi mteule Nguyen Nam Tien. Ameingia kama balozi mteule, akitoka anakuwa balozi kamili.
Ndio anakuwa balozi kamili anayotambulika.
Endapo hati zake zitapokelewa, lakini naamini mpaka kufika hapa zitakuwa zimekwisha pokelewa.
Naamini zitapokelewa, itakuwa kabisa.
Kiutaratibu hii inamaanisha nini?
Inamaanisha kwamba huyu sasa ndio anakuja kujitambulisha. Unapoleta zile hati zako za utambulisho, zile hati zinatoka kwa rais yule aliyokutuma. Kwa maana kwa muktadha huu, huyu balozi wa Vietnam analeta barua inayomuintroduce yeye kutoka kwa rais wake kuja kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kusema kwamba rais wa Vietnam amemteua Bwana Nguyen Nam Tien kuwa balozi wa Tanzania, balozi wa Vietnam nchini Tanzania. Kwa zile hati ndio zinakuja, anakabidhiwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na ni kwa nini kiutaratibu anakabidhi nakala kwa waziri wa mambo ya nje? Kwa sababu ni balozi mteule anakwenda kutambulishwa kwa mkuu wa nchi anakokwenda kuwakilisha nchi yake, lakini kwa nini anapeleka nakala kwa waziri wa mambo ya nje?
Ndiyo. Nakala lazima, kwa sababu kama unavyofahamu wanadiplomasia wote hawa wanafanya kazi kwa karibu zaidi na Wizara ya Mambo ya Nje. Na Wizara ya Mambo ya Nje. Kwa hiyo waziri husika anaosimamia eneo hilo, kwa maana Wizara ya Mambo ya Nje, ni lazima apate ile nakala kujua anafanya kazi na balozi yupi na wa aina gani.
Kwa hiyo nakala lazima apate yeye. Kwa sababu hao ni watu ambao wanafanya nao kazi kwa karibu kwa kila siku. Yeah. Kwa ile yenyewe ile original ndio inakwenda kwa mkuu wa nchi.
Naam, na sasa tuangalie huyu balozi wanaita professional au kitaaluma, yeye ni nani hasa?
Yeye amechanganya. Degree yake ya kwanza alisoma masuala ya international relations kimataifa.
Masuala ya mahusiano ya kimataifa
Degree yake ya pili nyingine aliyofanya ikawa ni masuala ya alisomea sheria. Kwa hiyo ana hivyo vitu viwili kwa wakati mmoja.
wakati mmoja ni muhimu au kwa sababu tunatazamwa na Watanzania katika kujifunza, ili uwe balozi au uweze kuwakilisha nchi ni lazima upitie mahusiano haya ya kimataifa au ila
Ndio. Sio lazima. Sio lazima. Kama unavyofahamu kwamba kuwa balozi ni utashi wa mwenye mamlaka. Anaweza kukuteua wewe hapa sasa hivi kuwa balozi, Mheshimiwa Rais akimpendeza.
ili mradi una uwezo wa kuwakilisha maslahi ya taifa lako kule unakopelekwa.
Kabisa. Kabisa. Kwa hizi zingine hizi kuwa na degree of course ya mahusiano ya kimataifa au sheria au nyinginezo, hizo sasa ni added advantages.
Au science scheme. Na pengine Caesar Waitara, na kuna kipindi mwafaka ambacho balozi anapaswa kuwa kwenye nchi fulani mpaka muda wake unapokwisha
Na kila nchi na utaratibu wake. Kila nchi na utaratibu wake. Kwa mfano kama huyu aliyekuja hapa sasa hivi balozi wa Vietnam, yeye hapa atahudumu kwa miaka 3.
mitatu.
Kuna nchi zingine wanakaa miaka 2, kuna nchi zingine wanakaa miaka 4. Kwa hiyo inategemea nchi na nchi.
Na pengine mara baada ya kipindi cha labda cha miaka 3 anaweza akarudishwa kuendelea au lazima sasa aondoke aje mwingine.
Lazima aondoke afu arudi.
Kwa nini tunafanya hivyo? Ni katika kujua tu
Unajua? Ndio, unafanya hivyo kwa sababu kama wanapojiwekea, kama nilivyosema, kila nchi inajiwekea utaratibu wako kukaa. Kama umekaa miaka 3, unabidi utoke, uende sehemu nyingine au urudi makao makuu kule ulipotoka. Kwa sababu kwa nini unakaa kipindi kifupi au kwa muda, sio kifupi niseme, kwa nini kuna kuwa
kwa kipindi fulani.
kwa kipindi fulani? Kama unavyofahamu, unajua mtu ukikaa sehemu moja muda mrefu unapoteza wanasema mikakati au ile unakuwa huna jipya. Kwa sababu umekaa muda mrefu sana katika eneo moja. Kwa hiyo inabidi utoke pale uende sehemu nyingine. Aje mtu mwingine kukureplace wewe ambaye atakuja na mambo mengine labda mapya zaidi. Na wewe kule ndapo labda utaenda sasa kuboresha zaidi na huko unakotakiwa kwenda, kwa sababu utakuwa umetoka na uzoefu wa sehemu fulani uliochukua huko, unaenda kupeleka sehemu nyingine. Yeah.
Na mtazamaji popote pale ambako unatufuatilia, haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika ikulu ya jijini Dar es Salaam. Wanapenda kuita Magogoni. Mimi naitwa Emmanuel Buhohela, niko na Caesar Waitara, mkurugenzi wa kitengo cha Asia Austria kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Na kinachoendelea katika ikulu hii ya Dar es Salaam hivi sasa ni kukabidhi hati za utambulisho za mabalozi wateule wawili. Mmoja ambaye sasa hivi yuko ndani kwa ajili ya shughuli hiyo ni Balozi Nguyen Nam Tien, yani balozi mteule, na atakapotoka nje anakuwa balozi kamili, na huyu anatoka kule nchini Vietnam. Na huyu mkurugenzi wa Asia and Australasia ndiye ambaye nazungumza naye hivi sasa kwa ajili ya kuweza kutujuza tu kwa uchache ya namna ambavyo mahusiano yetu na Vietnam yalivyo na namna ambavyo tunaweza tukaendelea kuimarisha mahusiano baina ya mataifa haya mawili. Nadhani wanamalizia kuzungumza, alafu tutampokea balozi mwingine. Kuna lolote la kujazia ambalo ungependa kuzungumza kuhusiana na mahusiano yetu?
First of all, I'm very happy to be there and very honored to be accredited as Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary of the Socialist Republic of Vietnam to the United Republic of Tanzania. And the first impression is that, first of all, your President, your Minister of Foreign Affairs, and every colleague from the Foreign Ministry and welcome me at a friend and comrade from Vietnam. And I think that, and I believe that with the cooperation and the Cooperation between our embassy and myself with our colleague in Tanzania, the relationship, the traditional relationship and cooperation of the two countries will be last and very long and develop without interrupt.
And how do you see this country?
It's very beautiful. I'm very impressed by the result of the first term of presidencies of the first presidency of Mr. Magufuli, and your country is very beautiful and became already the one site very attractive for foreign tourists by the national resource and the warmth of your population. Everyone smile, yeah, and I could congratulate the country and people of Tanzania to be more and more happy.
Thank you.
Na mtazamaji, ndio hivyo sasa, shughuli ndani kule imemalizika, na mara baada ya mahojiano hayo machache, balozi ndo anatoka akiwa ameambatana na katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Brigedia Jenerali Ibuge, lakini pia tunaye katibu wa Rais Mungusa na viongozi wengine. Sasa tutasikiliza nyimbo za taifa tena. Naam, hizo ni nyimbo za taifa, wimbo wa taifa wa Tanzania na baadaye wimbo wa taifa wa Vietnam. Na sasa balozi kamili, kama unavyoona bendera yao ni nyekundu ambayo ina nyota ya manjano. Tayari amekwisha sasa kuwa balozi kamili, na sasa anajiandaa kwa ajili ya kuweza kuondoka katika viunga hivi vya Ikulu. Na mara baada ya balozi huyu kuondoka sasa, atakuja balozi mteule wa Marekani kwa ajili naye ya kuweza kukabidhi hati zake za utambulisho. Na balozi huyu si mwingine ni Dr. Donald Wright. Yeye atapita hapa kwa ajili pia ya kuweza kukabidhi hati zake za utambulisho.